Na salama.
Bado upo?
Nipo nimesimamisha kibanda hiki.
Eh?
Nimesimamisha kibanda kile.
Kipi kile? Kile kibanda cha nini kile?
Cha kulala, nalala mule.
Ah, wewe ndio unalala pale sasa hivi? Ah.
Kweli?
Sasa hivi hapa ulali?
Wapi hapa?
Hapa eh.
Hata silali, nalala mule.
Sasa hivi umehama.
Hapo hapo ni mahama.
Umehama hapo eh. Aisee. Hii mvua ya jana vipi? Mvua ya usiku wa leo kuamkia leo.
Mvua ya usiku wa leo imapiga, lakini basi sikulowa.
Eh. Ukuloa.
Turubai lile nilifunika ile.
Lipi hili hapa? Hili ndo ulijifunika.
Nilifunika hiyo.
Ah, hili.
Hilo hiyo.
Hii si nailoni, sio turubai, nailoni ya kawaida hili.
Hiyo bwana imejifunika nzima.
Ndio ulijifunika hii.
Wala sikulowa mimi.
Kwa hiyo hukuloa kabisa.
Wala sikulowa.
Ulijifunika pale. Aise. Ay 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 ay. Mjumbe siku ile alisemaje? Sikuachia na mjumbe hapa.
Yule mjumbe bwana tokea taimu zile hajaja mpaka leo kunikagua.
Haja haja.
Hajaja kusema ukweli.
Aise, pole sana. Kumbe bado unaendelea kukaa hapa.
Naendelea kukaa.
Hebu nione nyumba yako uliyojenga hii.
Mpaka miguu.
Yaani nione nyumba yako pale uliyoijenga ile.
Nenda kaangalie.
Eh?
Nenda kaangalie tu.
Nikaangalia hiyo nyumba eh? Haya, ngoja nikaangalie bwana. Hii nyumba ya mzee huyu.
Bwana hapa bwana pango bwana. Huyo bwana naona kisha gairi.
Ah. Hii ndio nyumba ya ni mzee nani vile nimemsahau jina? Mzee Nyamandile. Hii bwana ndio nyumba yake aliyojijengea. Ndio sehemu ambayo mzee Nyamandile analala.
Analala.
Na huu ndio mlango wake. Unafunua hapa, unafungua, na hapa ndio mahala anako lala huyu mzee ambaye kwa maelezo yake yeye mwenyewe anasema walikuwa ndo wale waliopigana vita ya ile ya Uganda.
Na hilo turubai la juu ndio inanisaidia ile.
Ili turubai la juu ndio linalokusaidia ili mvua isiweze kukunyeshea, sio?
Mbona viroba hivyo?
Maji yakitoka kule hayaingii ndani. Maana hapa kuna kimteremko hivi. Yaani hayaingii.
Kwa leo bwana, mvua ya leo bwana kuingia maji.
Leo haikuingia maji eh?
Isipokuwa sasa tena ndio nifanye bidii nichimbie chimbie maji yashuke yaje hivi na kule yashuke yaende kule.
Watoto wa kike.
Niliyapata. Na huyo mama huyo tumeachana.
Mama ameachana.
Zamani kabla hata bado operation kijiji. Wakati huo baada tumeachana, nikamwachia wale watoto, mimi nikaondoka nikaenda zangu Mtukula. Kwenda Mtukula vitani,
Sasa mtu kule ulienda vitani.
mimi nilikwenda Mtukula.
Vitani. Aha.
Basi nilikwenda kule, lakini ndio vita mwisho mwisho. Wakati tena nani huyu Idi Amin bwana kakimbia. Nyerere bwana kutukusana si kutupeleka kule. Mwende tena. Tukenda kule. Kwenda kule watu kumkuta. Alivunja nini daraja bwana usiku.
Nani huyo?
Huyo nani? Idi Amin.
Idi Amin.
Sikufika pale tukajenga naye yetu. Tukavuka mpaka kambini kwake. Kwenda kule bwana tukumkuta.
Kwa hiyo babu, wewe ulikuwa mgambo mwanajeshi?
Mimi
Ah, ulikuwa mgambo.
ngambo, si mwanajeshi, mimi ngambo.
Sasa unahitaji labda serikali kufanyie nini au unamwambia nini rais wa sasa Mama Samia? Wewe unamwambia nini rais kuhusiana na mazingira unayoishi na kile unachofikiri kwamba mama anaweza akafanya kitu au serikali inaweza ikafanya kitu kwa ajili ya kukusaidia?
Kwa ukweli huyu mwenyekiti hatuelewani na mimi. Hii safari iliibiwa hapa bwana, kwenda kumpigia ripoti bwana hakunisaidia chochote. Labda wengine.
Ndio nataka sasa useme sasa Rais Samia, rais wa nchi hii au serikali nyingine.
Basi hawa ni
Serikali si ni kubwa, haishii kwa serikali za mtaa
serikali ingine. Wao tena hata yeye bwana si nini.
Rais Samia sasa akufanyie nini?
Msaada wote atakao kunisaidia nitashukuru. Msaada wote atakao kunisaidia nashukuru mimi.
Kwa hiyo babu, ukiletewa chakula hapa ni safi.
Chakula bwana ndio kama vile mama. Nikialetea bwana unawapa riziki wao, mimi sili.
Watakuibia.
Wanachukua.
Riziki bwana hata
Kwa hiyo unachotaka hela upewe, utajinunuliaga mwenyewe.
Mi mwenyewe.
Hela hawezi kukuibia?
Hela hawezi kuniibia.
Utaificha wapi babu, na mazingira ndio haya?
Kwa kutegemea isiwe hela nyingi.
Kidogo kidogo tu ya kula.
Kiasi tu Ya kula tu.
Sasa kwa mfano serikali ikiamua kukujengea mahali, kutafutia sehemu ije ikujengee nyumba yako safi, wewe unakaa humu, wewe uko tayari?
Niko tayari.
Wakija wakisema wakuchukue hapa, kuhamisha, wakupeleke sehemu nyingine, uko tayari?
Niko tayari.
Kweli?
Niko tayari mimi.
Unamwambiaje sasa mbunge wako? Wewe unamjua mbunge wako hapa wa jimbo hili?
Mbunge bwana kwa saa hizi bwana siwezi kumwelewa, maana kwa kutegemea mbunge ni nilijua bwana hapo kwanza nini Saidi Ali Bungala ndio kwetu hapo Tingi.
Unamfahamu? Saidi Bungala.
Ndio ilikuwa kijiji hapo. Wa huyu hapa tena wala simwelewi.
Umjui. Anaitwa Jerry Silaa.
Nani?
Jerry.
Ndio kama hivyo sijui.
Umjui.
Mimi hapa hapa nijengee hapa hapa. Huyu bwana nini bwana kafanya ghadhabu bwana, vyombo vyake vingi sana kaibiwa hapa.
Tunamfikishia ujumbe huu
Naona wameweka nini watu wamakatia viwanja huko, wamakatia kiwanja yule mama yule kule, yule pale.
kule.
Hapa ndio kiwanja chake.